Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunayo heshima kubwa jioni ya leo kukushukuru sana Mungu wetu. Umekuwa na sisi tangu siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na leo Ijumaa, tunazidi kuushuhudia na kuona uaminifu wako e Bwana. Tunaomba ukamalize na sisi kwa namna yenye utukufu mwingi Baba yetu. Roho Mtakatifu, tunajiweka chini ya mamlaka yako e Bwana. Simama wewe mwenyewe saa hii na adui zako wote wakatawanyike. Neno lako likalete utawala na mamlaka ya kimbingu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena leo, ikiwa kwa neema ya Mungu ni siku yetu ya tano na ya mwisho ambayo Bwana ametupa, na niwatie shime wale ambao wamekuwa wakifuatana na sisi kwenye mtandao. Masomo yetu yote tumeyaweka kwenye YouTube channel. Kwa hiyo kama unataka kusikiliza tena na tena, basi utaandika tu pale Peter Undole kwenye YouTube pale na utaona masomo yote tumeyaweka huko. Mweleze na jirani, kama hujasubscribe kwenye hiyo YouTube channel, fanya hivyo ili kila tunapo upload masomo basi uwe unakuwa notified kwamba kuna somo jipya limewekwa. Kwa hiyo unaweza ukajisevia kwa wakati wako mwenyewe. Lakini kwa neema ya Mungu nitoe rai kwa wale ambao Mungu atakuwa amewagusa kokote kule unakosikia ujumbe huu. Tunatamani sana neno hili zuri la Mungu tulirushe kwenye redio, tulirushe kwenye redio. Imekuwa ni maombi yangu ya muda mrefu na sijajua ni kwa nini, lakini juzi tu kuna mwanahabari mmoja wa redio moja huko mjini akanipigia akaniambia, baba, tunaweza kukupa kipindi kwa nusu saa tu ukatupatia shilingi 100,000. Wamesikiliza mafundisho yetu hapa, sijui nani akawaelekeza, naona wakanipigia tu. Basi mimi nikawaambia sawa, ngoja tumuombe Mungu. Kwa hiyo kama Mungu anakupa kupenda na ukaweza katika kila wiki kutoa hiyo laki ili ujumbe wa neno la Mungu uwe unasambaa, basi fanya hivyo na Mungu atakubariki. Lakini mnaweza, kama sio peke yako, mnaweza mkajikusanya watu watatu, 30,000 30,000, mkasema sisi kila wiki tutahakikisha tunalipeleka neno la Bwana kupitia kwenye redio. Inawezekana. Fanya hivyo na Mungu atakubariki. Sisi tumepewa kuhubiri, nyinyi mmepewa fedha. Kwa hiyo tukiunganisha, kazi ya Bwana inakwenda mbele. Haleluya. Basi utakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa kinachosema, Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Na mistari yetu ambayo tumekuwa tukiisimamia, kifungu cha maneno kinatoka kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 kuanzia mstari wa 16 mpaka ule wa 31. Sasa mimi nitakusomea mistari michache, lakini leo tutaimaliza ile yote pale. Nitakusomea ule mstari wa 23 alafu na ule wa 26 na ile iliyobaki utaimalizia mwenyewe pale. Mstari wa 23 unasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Mstari wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru Tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo baada ya kupelekwa Areopago akaambiwa, ebu tueleze kwa habari ya elimu hii ngeni unayoifundisha. Ndipo Paulo akaona hiyo ni opportunity ya kumtambulisha Mungu wake aliye hai. Mungu wake aliye hai. Kwa hiyo akaanza kuzisema sifa za Mungu ambaye wao wanamwabudu bila kumjua. Na jana tuliangalia sifa kadhaa, lakini leo tunaendelea. Sifa mojawapo ya Mungu ambaye Paulo anamfunua ni kwamba huyu Mungu ni Mungu anayeweka nyakati, ni Mungu aliyeweka nyakati na majira. Nyakati, ule mstari wa 26 anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru. Nyakati alizoziamuru. Kwa hiyo huyu Mungu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Hujamuelewa kwamba ni Mungu wa nyakati na majira, hujamwabudu bado. Hujamwabudu. Na ndio maana maisha yetu kama Mungu amekupa miaka 100, miaka 40, umo ndani kuna nyakati na majira, kuna vipindi. Kuna vipindi vya kukataliwa, utakataliwa. Kuna vipindi vya kukubaliwa. Kuna vipindi vya shida, kuna vipindi vya raha. Kuna vipindi utalia na kuna vipindi utacheka. Kuna vipindi uchumi wako utakuwa juu, kuna vipindi uchumi wako utashuka. Hizo nyakati zote ziko mikononi mwa Bwana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Glory be to God. Kwa hiyo usipoelewa hivyo, huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Saa ambapo umeporomoka kiuchumi, unaweza hata Mungu ukamkataa. Saa ambapo labda una maradhi na umeomba alafu hayaponi, unaweza ukaingia na shetani anaweza akaingia hapo hapo akapitisha roho ya kukata tamaa. Lakini ukijua kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa nyakati na majira yote, utamwabudu yeye ukiwa mgonjwa, utamwabudu yeye ukiwa mzima, utamwabudu yeye ukiwa kwenye kilio, utamwabudu yeye ukiwa kwenye furaha, utamwabudu ukiwa kwenye huzuni au ukiwa kwenye furaha, kwa sababu unajua Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa majira na nyakati zote. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukiangalia kwenye Daniel sura ya pili, Daniel sura ya pili kuanzia ule mstari wa 20 mpaka ule wa 22, anasema namna hii. Anasema Daniel akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Tazama neno lafuata, yeye hubadili majira. Tazama hayo maneno, yeye hubadili majira na nyakati. Chukua hayo maneno, yeye hubadili majira na nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Unajua hii story, mfalme aliota ndoto. Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto. Alivyoota ndoto akaisahau ile ndoto. Akawaita wachawi, wanajimu na watawala wake, akawaambia kwamba mniambie ile ndoto niliyoota ni gani, mniambie. Wale wachawi wake wakasema hakuna mtu anayeweza kufanya kitu kama hicho, hata angekuwa nani hayupo. Mbona unatuwekea mtego namna hii? Sisi tuambie ulivyoota alafu tutakutafsiria. Mfalme akasema hapana, mkishindwa Mimi nawaua nyinyi wote, hamna kazi. Kwa hiyo ile habari ikafika mpaka kwa wakina Daniel. Daniel akasema, mbona amri ya mfalme imekuwa kali namna hiyo? Mbona imekuwa kali? Mbona imekuwa kali? Sasa ndipo sasa yeye kwa sababu anamjua Mungu anayemwabudu. Ndiyo unaona hapa anatoa sifa za Mungu wake kwamba ni Mungu ambaye anatawala nyakati zote na ndiye anayebadilisha vipindi, anayebadilisha nyakati na majira, kwamba nyakati ya masika iende kwa muda gani, iko mikononi mwa Bwana, au aifupishe kwa muda gani, iko kwenye uwezo wa Bwana. Kipindi cha matatizo ulionayo kwenye nyumba yako kiende kwa muda gani, Mungu ndio ana control. Kiwe shortened kwa muda gani, Mungu ndio ana control nyakati na majira. Kwa hiyo ukijua huwezi kugombana na Bwana. Kipindi cha furaha kiende kwa muda gani, Mungu ndio anajua. Na ni kwa nini anabadilisha badilisha, anaruhusu mabadiliko ya vipindi, anazo sababu zake za msingi. Sasa ukiangalia mstari wa 27 na 28, 27 na 28, anasema Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme wenye hekima hawawezi kumfunulia, hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini yuko Mungu wa mbinguni, haleluya, afunuae siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Daniel anatofautisha sasa Mungu anayemwabudu yeye kwa kumjua na miungu ya Farao, wachawi hawa na wanajimu. Anasema mfalme, wachawi wako na watu wengine hawawezi kufunua hii siri, lakini nataka ujue neno moja, yuko Mungu wapi? Mbinguni. Yuko Mungu mbinguni anayefunua siri, naye ameamua kukujulisha mambo haya. Lakini mstari wa 30 kwa unyenyekevu mkubwa sana Daniel anasema hivi, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yoyote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Daniel anasema mimi sio special sana kwamba ndio maana nimepewa kufunua siri hii. Unajua ingekuwa leo hii Daniel, watumishi wa leo ingekuwa ni mbwembwe nyingi, mbwembwe nyingi, kwa sababu ndio amepewa kufunuliwa siri za watu. Lakini Daniel anasema sio kwa sababu mimi ni special, hapana. Mungu amenipa kuelewa yanayokusibu ili upate kuyajua yaliyoko moyoni mwako. Lakini sio kwamba mimi ni special kuliko watumishi wenzangu wengine wote, hapana. Angalia hiyo roho ya unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Daniel anataka tujue kwamba Mungu ni Mungu wa majira yote na ndiye anayebadilisha majira na nyakati. Majira na nyakati. Ndio maana ukimwangalia Daudi kwenye ile Zaburi sura ya 10 mstari wa kwanza, Daudi analia, anasema, E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwa nini kujificha nyakati za shida? Kwa nini kujificha? Daudi anaona vile kama Mungu hayupo katika nyakati anazozipitia za shida. Na ndio maana nimekuambia kwamba ni kipindi ambacho usipomjua Mungu unayemwabudu nyakati za shida, unaweza ukaacha kumwabudu. Kwa sababu tafsiri ulionayo ni kwamba amekaa mbali. Tafsiri ulionayo ni kwamba amejificha. Lakini Biblia inasemaje kwenye Yeremia? Kwamba mimi ni Mungu niliye karibu, siye Mungu niliye mbali. Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Kwa sababu lengo la shetani wakati mwingine kuleta dhiki na taabu ili kutufanya tuache kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana akamwambia Mungu, unafikiri huyo Ayubu anakucha bure, anakuabudu bure? Si umemzingira huyo kwa moto?
Si unampatia kila kitu? Hebu ondoa, ondoa, ondoa alafu uone. Kwa hiyo zilipita nyakati za magonjwa kwa Ayubu. Zilipita nyakati za kuporomoka kwa uchumi kwa Ayubu. Na aliyeporomosha uchumi alikuwa ni Shetani. Alipiga mifugo yake, alipiga nyumba zake, aliua watoto, alihakikisha ameangamiza kila kitu ili kupima kwamba Ayubu ataendelea kumwabudu Bwana au namna gani. Ndio maana nataka nikwambie namna hii, nyakati zetu zote ziko mikononi mwa Bwana. Ziwe ni nyakati za kupungukiwa au nyakati za kuwa nacho, ziwe nyakati za maradhi au nyakati za afya njema. Usishawishike kumkasirikia Mungu na kuto kumwabudu Mungu aliye hai. Hapana. Ndio maana hata mke wake Ayubu alipomshawishi amkufuru Mungu aliye hai, Ayubu akasema hapana, wewe unanena kama mmoja kati ya wanawake wapumbavu wasiomjua Mungu wanaomwabudu. Tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya, tupate mabaya tu mema tu, tusipate na mabaya. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu akamwabudu Bwana, akamsujudia Bwana. Na tazama sasa, kipindi kile kikapita, kikaja kipindi ambacho Bwana akamrejeshea yote aliyoyapoteza. Ukisoma Ayubu 42 kule mwisho, akamrejeshea yote. Ni vipindi. Ndugu zangu, hakuna majira katika mwaka yanayodumu siku zote mwaka mzima, hakuna. Inatoka kipupwe sijui inaingia kiangazi, inatoka kiangazi sijui inaingia masika, inatoka masika sijui inaingia vuli. Vinakwenda vinapishana. Mungu ndio anayecontrol, na ndio hata kwenye maisha yako. Shida ulionayo haitakaa milele, Hofu ulionayo haitadumu milele. Changamoto ulionayo haitadumu milele, kwa sababu Bwana ni Bwana wa majira na nyakati zote. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana ukiangalia sasa, ukiangalia kwenye Ayubu, nikusomea Ayubu kidogo. Ukiangalia Ayubu sura ile ya 23 mstari ule wa 8 mpaka wa 14. Maneno nayapenda sana. 8 mpaka 14. Ukiyasoma kwa makini ukaelewa hapo. Anasema, tazama naenda mbele wala hayuko, narudi nyuma lakini siwezi kumuona. Mungu huyo siwezi kumuona, yuko kwenye shida. Naenda mbele hayuko, narudi nyuma siwezi kumuona. Na mkono wa kushoto afanyapo kazi, lakini siwezi kumuona. Hujificha upande wa kuume hata nisimuone, lakini yeye aijua njia niiendeayo. Unasikia hayo maneno? Hata kama niko kwenye tabu, hata kama simuoni, lakini yeye aijua njia niiendeayo. Akisha kunijaribu katika ndoa yangu, akisha kunijaribu katika utumishi wangu, akisha kunijaribu katika biashara yangu, akisha kunijaribu katika maisha yangu, nitatoka kama dhahabu. Glory be to God. Nitatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Chukua hiyo, Wala sikukengeuka. Hata kama unapita kwenye maumivu, hata kama unapita kwenye changamoto za namna gani, mguu wako ushikamane na yeye, usikengeuke, usiache kumwabudu Mungu aliye hai. Jua kwamba yeye sio Mungu wa milima tu, ni Mungu wa mabonde pia. Glory be to God. Atapita na wewe ukiwa bondeni, lakini atapita na wewe ukiwa milimani. Atapita na wewe ukiwa milimani, atapita na wewe ukiwa bondeni. Atapita na wewe katika nyakati za kufanikiwa, atapita na wewe katika nyakati za kutokufanikiwa. Atapita na wewe katika nyakati za ugonjwa, atapita na wewe katika nyakati za uzima. Ndio maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, siwezi kuogopa mabaya. Kwa nini? Ninamjua ninayemwabudu kwamba yuko pamoja na mimi. Haleluya kwa mwana kondoo. Hata kama bonde la uvuli wa mauti limekuwa giza nene, lakini ninajua yeye yuko hapo hapo. Hata kama simuoni, lakini najua yeye yuko hapo hapo. Maana hatuendi kwa kuona, isipokuwa tunaenda kwa imani. Ninaamini kwamba yuko pamoja nami, pamoja na changamoto ninazopitia kwenye maisha yangu. Bwana hajaniacha. Siwezi kumwazia kwa upumbavu kwamba ameniacha. Hapana. Kwa nini? Kwa Kwa sababu namjua ninayemwabudu. Ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Timotheo, nimepatikana na mabaya haya, lakini sitahayari, lakini sifi moyo. Kwa nini? Kwa sababu namjua niliyemwamini kwamba atakilinda kila nilichonipokea amana, nilichoweka amana kwake mpaka siku atakayokuja Bwana wangu Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo unamuona Ayubu anasema mstari wa 13, lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza? Tena nafsi yake ilitakalo ndilo afanyalo, kwani yeye kulitimiza hilo nililoamriwa. Tena mambo mengi kama hayo ya pamoja na yeye. Ayubu hapa simply ana acknowledge uwepo na mamlaka ya Mungu katika situation anayopitia. Hataki kuelewa kwamba eti Mungu amemwacha. Hataki kuelewa kwamba eti Mungu hampendi. Hapana. Na ndio maana Mungu alikuwa anajivunia yeye, anamwambia Shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu, hayuko kama yeye, hayuko. Kwa hiyo ndugu zangu, iwe kipindi cha ugonjwa au cha uzima, nyakati za kukubaliwa au za kukataliwa, nyakati za kuwa nacho au kutokuwa nacho, nyakati za shida au za raha, tunapaswa kumwabudu Mungu aliye hai. Yeye ndiye Mungu aliyepanga urefu wa mchana uweje na urefu wa usiku uweje. Kuna siku unaona kabisa kabisa, kuna majira unaona usiku unakuwa mfupi, kuna majira unaona usiku umeprolong sana. Nani anafanya haya mambo? Mungu aliye hai, na hakuna anayeweza kumuuliza kwa nini. Kwa hiyo huwezi kumuuliza Mungu, mimi mateso haya mpaka lini Mungu, mpaka lini? Yeye anajua kitu gani anakufundisha. Cha msingi mwambie Bwana, najua uko pamoja na mimi, unataka nijifunze nini katika hili? Unamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mwingine hapo hapo katika hiyo pointi, ukiangalia habari za Daudi, Zaburi ya 31. Hii Zaburi naipenda sana. Zaburi ya 31 mstari wa 14 mpaka wa 15. Zaburi ya 31 mstari wa 14 mpaka wa 15 anasema hivi: lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiwe Mungu wangu, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Nataka uchukue lile neno, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Maisha ya Daudi yalikosa furaha, yalijaa uchungu, yalijaa huzuni, yalijaa machozi ukisoma Zaburi hizi, na huzuni yake ilidhoofisha sana nguvu zake. Maadui wakatili walimfuatilia ili kuondoa uhai wake. Walimtegea wavu sehemu nyingine, anasema sehemu nyingine walimchimbia mashimo wakitaka kumwangamiza. Sehemu nyingine analia, anasema kamba za mauti zilinizunguka, sikuona furaha, maisha yangu yamejawa na tabu. Analia, anasema godoro langu limejaa machozi. Nafsi yangu umsubiri Bwana, umuhimidi Bwana. Daudi hakuwa na namna nyingine zaidi ya kuweka tumaini lake kwa Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu anayemwabudu. Alimfanya Bwana kuwa mahali pake pa kujificha. Ndio mstari wa 14 anasema, I trust in thee, O Lord, you are my God. You are my God. Sina kitu chochote isipokuwa Mungu aliye hai. Sina cha kujivunia katika ulimwengu huu isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndipo mstari wa 15 anasema, nyakati zangu zimo mikononi mwako. Alipojua hilo, Daudi aliacha kuogopa. Daudi aliacha kukata tamaa. Daudi hakuogopa mtu yoyote, hakuogopa hali yoyote, hakuogopa jambo lolote, kwa kuwa alielewa nyakati zake zote ziko mikononi mwa Bwana. Ziko mikononi mwa Bwana. Maana yake Bwana ndiye Mungu aliyeset nyakati hizo. Kwa hiyo kuna kipindi zitaondoka, zitakuja nyakati za kuburudishwa. Nothing happens by chance, mtu mmoja alisema. Chochote kinachotokea hakitokei hivi hivi tu.
Kwa hiyo usiwe mtu wa haraka wa kulipuka, wa kumkasirikia Mungu na kufanya maamuzi ambayo ndivyo sivyo, kama walivyofanya wenzetu wana wa Israeli. Walipoona Musa anachelewa, walipoona sasa Musa haji tena, wakasema tufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Kwa nini? Hawakujua kwamba nyakati zao zote ziko mikononi mwa Bwana. Ndio maana anasema kwamba yeye ni Mungu anayetuwazia mema, kutupa tumaini na faraja katika nyakati zetu za mwisho. Ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3, Mungu aliwapitisha wana wa Israeli katika nyakati za kuona njaa. Sura ya 8 mstari wa 2 na wa 3, Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema kwamba aliwatweza ili waone njaa, ili kuwajaribu ayaone yaliyomo kwenye mioyo yao, kama wanampenda kweli. Nyakati hizo za njaa ziliamriwa na Bwana ili kufunua yaliyomo ndani yao. Inawezekana Mungu ameamuru hizo nyakati kwenye ndoa yako kukuonyesha hali moyo wa mkeo ukoje. Kama kumwombea umuombee vizuri. Ameamuru hizo nyakati uweze kujua moyo wa mume wako ukoje. Mnapokuwa nacho anakuwaje, na mnapokuwa hamna anakuwaje. Kama sio mume wako, anataka kufunua moyo wako uone kwake. Unapokuwa nacho unakuwaje, na usipokuwa nacho unakuwaje? Mungu kwako anapata sura zipi unapokuwa nacho na usipokuwa nacho? Anataka ayaone yaliyoko moyoni mwako, kwamba ukiwa nacho ndio haleluya, ndio utaimba mapambio, ndio utasema Mungu ni mwema. Usipokuwa nacho unasema Mungu gani wewe? Wewe humjui Mungu unayemwabudu. Katika nyakati zote na hali zote, Mungu wetu atabaki kuwa Mungu wetu. Anabaki wa kuaminiwa, anabaki wa kutumainiwa, anabaki wa kuabudiwa. Ukiona umekasirika kumwabudu Mungu, hutaki kumwabudu Mungu eti kwa sababu ya changamoto unazopitia, unasema sioni faida, nakwambia humjui Mungu, na ni kwa hasara yako. Unafanya hivyo kwa hasara yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale walio kwenye ndoa wanafahamu, mnaweza ndio asubuhi imefika kwenda kwenye ibada, liugomvi linaanza hapo. Kiki linaanza liugomvi. Alafu mtu anazira siendi kanisani. Come on. Yaani wewe Mungu kwako ni wakati tu msipogombana, mkigombana Mungu hayupo. Mungu hayupo. Mimi nakwambia limeshuka liugomvi, sema Bwana asante, mimi naondoka naenda kukuabudu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine ndo anaweza kusema kwamba angalia sasa, na maugomvi ndio Mungu gani unakwenda kumwabudu? Nataka nikwambie hivi, Mungu anaabudiwa tukigombana na Mungu anaabudiwa tusipogombana. Glory be to God. Nitakwenda na kumwambia Bwana, nimegombana na mke wangu, nihurumie. Hiyo ni ibada. Nihurumie, nisamee, tupe kutengeneza, damu yako ikaondoe ule uadui kati yangu na mme wangu au na mke wangu. Kama damu yako iliondoa uadui kati yangu mimi na wewe, inaweza kuondoa uadui. Unaingia unaabudu, lakini anachotaka shetani uzile kumwabudu Mungu aliye hai. Mimi nakwambia zila mambo mengine yote, lakini usizile kumwabudu Mungu aliye hai. Hata mtu angekufanyaje kanisani, mwambie lengo lako nisije kanisani, basi nakuja. Lengo lako nisimwabudu Mungu, na muabudu mchana peupe. Eti unazira kumwabudu kwa sababu mmegombana na mtu. Wewe ujielewi, humjui unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani saa umegombana na mwenzako ndio saa ya kuomba, usije ukaza. Hata akikupiga madongo ndio unaomba nini? Ndio wewe ndio saa tena omba kabisa asikie kwamba unaomba, kwamba unaomba. Ndio saa ya kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Yote. Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia uzito kwamba usikii kumwabudu, nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nataka kumwabudu Bwana, lakini naona kuna kitu kimefunga, na Mungu wangu ni Mungu wa nyakati zote, naomba sasa ufungue ili nimwabudu Bwana. Kama kuna roho ya hasira imekaa, naomba iondoke. Nataka kumwabudu Mungu aliye hai, nataka kumwabudu Mungu aliye hai. Ongea na Roho Mtakatifu, utashangaa inaachia, alafu unamwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati zako zikiwa mikononi mwako, ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kufa moyo, ni rahisi kulaumu watu. Lakini ukijua kwamba nyakati zako ziko mikononi mwa Bwana. Niliwahi kuambia hapa siku moja wakati nafanya kazi kwenye taasisi moja nikiwa head ya ile department. Kijana mmoja aliyekuwa ndio mhasibu aliyekuwa chini yangu akawa anawaharasa sana wateja ambao ni wanafunzi wetu, ndio walipa ada, walipa kodi yao. Kwa hiyo nikaletewa mashtaka. Nilipoletewa mashtaka nikasikiliza, lakini nikaona hakufanya sawa. Kwa hiyo nikamwambia nenda kamhudumie huyu, kamshughulikie na nini. Aliondoka, yani tunasema kiutawala, insubordination. Alionyesha dharau kubwa sana kwangu kwa maagizo niliyompatia. Lakini alipofunga mlango, nilikuwa na uwezo wa kumwandikia warning, kumwandikia kimemo na kumpa onyo kali. Lakini ghafla Roho Mtakatifu akanieleza rohoni kwamba mimi nashughulika na wewe, achana na yeye. Mimi nashughulika na wewe. Usiangalie alichokufanyia. Nashughulika na moyo wako, uvumilivu wako, ustahimilivu wako na namna ya kulea watu wangu. Kwa hiyo nikakaa, nikamwomba Mungu, baadaye nikamuita, nikamwambia umefanya ujeuri wa kupitiliza, lakini wewe bado ni mfanyakazi chini yangu. Hatufanyi hivyo kwa wateja. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nimekusamehe. Tumetoka pale, yule kijana sasa hivi anafanya kazi mahali pengine, akaniomba nimrecommend. Siku hiyo akaniambia njoo kazini bwana, nikaenda akaniambia father, nakushukuru sana kwa sababu umenilea, yani umenifanya ndivyo niwe hivi nilivyo. Nikamwambia mshukuru Mungu aliye hai. Nyakati zote ziko mikononi mwa Bwana. Muangalie Daudi. Daudi alitukanwa na mtu mmoja anaitwa Shimei. Shimei alikuja akaanza kumrushia mavumbi Daudi. Mbia, mfalme gani wewe? Umejaa damu. Mikono yako anamrushia, unajua kumrushia mavumbi maana yake ni kumlani. Watumishi wa Daudi walivyosema tumkamate huyu mbamfu, tumpige, tumwangamize. Daudi akasema mwacheni. Nani ajuae kama Bwana amemtuma aje anitukane? Mimi nyakati zangu zote ziko mikononi mwa Bwana. Nyakati za kutukanwa na nyakati za kuheshimiwa, nyakati za kudharauliwa na nyakati za kutukuzwa, zote ziko mikononi mwa Bwana. Ndio maana yule mwimbaji akasema, mwenzenu mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zangu zote ziko mikononi mwa Bwana. Yeye anajua saa ninayopigwa, anajua namna ya kunipigania. Siwezi nikainuka mwenyewe na kujipigania mwenyewe. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kwenye kitabu kile cha Wafilipi, ninapomalizia hii point, Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 na mstari kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13. Hii ni mistari muhimu sana. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema hivi: si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana angalia, nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Glory be to God. Anasema Paulo hapa, nimejifunza kuwa radhi katika yote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Maana yake nini? Maana yake yako mafunzo ambayo Mungu anakufundisha katika nyakati unazozipitia.
Ukimisi hayo mafunzo, umemisi kile Mungu alichokusudia. Katika kila nyakati unayopitia, usilalamike tu, usiugue tu, usilie tu, muulize Mungu, unanifundisha nini? Natoka na fundisho gani? Nimedharauliwa sawa, sitaki kumshambulia aliyenidharau, lakini unanifundisha nini? Nimesalitiwa sawa, sitaki kumwangalia aliyenisaliti, lakini Bwana unanifundisha nini? Nataka nikuabudu wewe katika mazingira kama haya. Kuna watu wanajua hali ya kufanikiwa tu, na ndio hata injili ya sasa hivi inawatengeneza watu kujua upande mmoja tu wa kufanikiwa. Lakini nataka nikuambie hivi, Bwana anafukarisha na Bwana anatajirisha. Mungu ndiyo anayeua na Mungu ndiyo anatia uzima. Kwa hiyo ukielewa hali hiyo, utajua kwamba Bwana ameruhusu hali hii, kuna namna anavyotaka kunifundisha, kuna tabia anayotaka kunifundisha niwe nayo. Ukimwambia Bwana nifundishe uvumilivu, unafikiri utakuja uvumilivu umeshuka namna hii? Lazima akupitishe kwenye situation ngumu, umefanyiwa mambo magumu, alafu unapata ile hali ya kuvumilia namna hii na kumtazama yeye. Ndio maana Paulo anasema najua mimi kulala njaa najua, hali ya kushiba najua, sina lawama, kwa sababu katika hali hizo zote na yaweza mambo yote katika nyakati hizo zote. Sio kwa sababu mimi ni star, hapana. Nayaweza mambo yote katika nyakati zote, katika hali zote, kwa yeye anitiae nguvu. Nikiwa kwenye hali ya kukosa chakula, Mungu ndio anayenitia nguvu nikapita salama. Nikiwa kwenye hali ya kuwa na chakula, Mungu ndio anayenisaidia nisimkufuru, napita salama. Nikiwa kwenye hali ya kutokufanikiwa, Mungu ndiye anayenitia nguvu nikapita salama. Kwa hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Glory be to God. Yeah. Kwa hiyo Bwana ameamuru upite katika hali hiyo ili uweze katika hiyo hali ya kupungukiwa, ili aweze kukufundisha kitu. Watoto wetu siku hizi hawajui hali ya kushinda na njaa. Wao wanajua hali kipo tu. Sisi tulikuwa tunajua. Unarudi kutoka shule, wakati huo ilikuwa unarudi saa 6, unanani saa 8 mnakwenda tena. Unarudi saa nakumbuka siku hiyo nimerudi saa 6. Nafika nyumbani nikitegemea kuna chakula. Kwanza umbali kutoka shuleni mpaka nyumbani unatembea kweli. Nimerudi, mama ananiambia safisha sufuria ile pale, toa toa ile maukoko, bandika hapo jikoni, washa moto, bandika hapo. Nilimwangalia mama namna hii, nilichukua mkoba wangu, niligeuka, nilirudi shuleni. Nilivyorudi nilipigwa kipigo cha mbwa mfu. Kwamba ni dharau ya kiasi gani. Maana mimi unajua nilikuwa sielewi kwamba mimi nimerudi nataka nile nirudi shuleni, unaniambia nibandike tena nioshe sufuria. Nikamwambia hapana, hii haiwezekani. Haiwezekani. Nilikuwa nataka kujua mambo ya upande mmoja tu, lakini nilikuwa nafundishwa hali zote ya kuwa nacho na kutokuwa nacho, wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa hiyo nilipoondoka kwa ujeuri, mama akaniambia unielewi. Niliporudi nilipigwa kipigo mpaka nikashika adabu, nikajua. Wewe watoto sasa hivi anarudi asipokuta tu alikuwa kanuna kavuta mdomo hapa mpaka uanze kumbembeleza tuna nini nani, hawajui. Hawajui. Lakini mimi nawaambiaga watoto wangu, mjue kwamba kuna nyakati tunapata, kuna nyakati hatupati. Lazima tuelewe. Kuna nyakati tunazo, kuna nyakati utaudhiwa, kuna nyakati utakuwa na furaha. Eleweni haya mambo wanangu, eleweni. Eleweni. Sio kila muda tu ni haleluya tu namna hii ni haleluya. Na hata mafundisho sasa hivi wanasema Mungu gani unapita kwenye shida, huyo Mungu gani akupe? Mungu gani anataka kupita kwenye matatizo? Hawamjui tunayemwabudu. Ni Mungu wa nyakati zote. Mtoto wake mwenyewe mpendwa. Acha wewe. Acha wewe, wewe sio mpendwa. Mtoto wake mwenyewe mpendwa. Mpendwa aliyependezwa naye, sio wewe, aliyependezwa Yesu Kristo. Alipita kwenye dhiki, dhiki, anamwambia Baba, Baba, anamwangalia tu namna hii. Baba, Baba, ikiwezekana Baba, Baba nitoe kwenye hii kikombe, lakini sio kama nipendavyo. Anamwangalia tu namna hii.
Alafu wewe sio mpendwa. Wewe sio mtoto mpendwa uliopendezwa naye. Ni baada ya Yesu kushinda, wewe ndio umeingizwa ndani ya Yesu. Kama alimwacha mwenyewe aliyempenda namna hii. Lakini alikuwa, ndio maana anasema kwamba Yesu alijifunza kutii kwa mateso yaliyompata. Kwa mateso yaliyompata. Wewe akija mateso unataka kukimbia hiyo ndoa. Kabla hujamuuliza Mungu, najifunza nini kwenye haya mateso? Wewe mateso unataka kuondoka kwenye hilo kanisa. Kabla hujamuuliza Mungu, najifunza nini kwenye hii hali ninayopitia? Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Ndugu zangu, yako mafunzo Mungu anayokufundisha katika nyakati unazopitia. Ni nyakati ngumu, hujazoea kuona njaa, lakini Bwana ameamuru upitie hali hiyo ili aweze kukufundisha kitu. Uweza wa Mungu ndio unaokutia nguvu. Salama katika vipindi vyote na nyakati zote unazozipitia. Salama yako ni kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu huko ndiko unakopata uweza. Ndio maana Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Anakutia nguvu kutoka wapi kama umezira na hutaki kumwabudu? Hizo nguvu unazipata wapi? Ndio maana nakwambia saa umepata mauzauza yoyote yale, unachoweza kufanya ni kumwabudu Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu akasema hapa lazima nikaze kumwabudu Baba. Alivyozidi kumwabudu Baba, malaika wakaja wakamhudumia. Maana yake wakamtia nguvu ili atoboe kwenye ile situation. Unapoacha kumwabudu Mungu kwenye hiyo hali unayopitia, nani anayekuja kukutia nguvu? Unavuka vukaje? Unavuka vukaje? Bwana Yesu asifiwe. Eti siji kanisani kwa sababu siji nimepatwa na nini? Siji nimepata. Wewe unamjua unayemwabudu kweli? Unamjua? Unamjua? Kuna wengine wamemwacha Bwana, hawataki kumwabudu Bwana walipokuwa kwenye nyakati za raha. Bwana akawafanikisha, wakaona huyu mpuzi. Lakini kuna wengine wameacha kumwabudu Bwana walipokuwa kwenye nyakati za shida. Lakini tunachosema Mungu ni Mungu wa nyakati na majira yote. Unacho mwabudu Bwana, hauna mwabudu Mungu aliye hai. Lakini sifa nyingine ya Mungu wetu, mstari ule wa 26 anasema Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 26 anasema pale kwamba naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Mungu ni Mungu wa mipaka. Jambo la saba, Mungu ni Mungu wa mipaka. Ni Mungu anayeweka mipaka. Hujajua mipaka ambayo Mungu ameiweka, hujamwabudu bado, hujamwabudu, kwa sababu uhuru bila mipaka ni fujo. Ni fujo. Uhuru bila mipaka ni fujo. Ndio maana tunasema tumewekwa huru, kwa hiyo tunaweza tukaishi tutakavyo. Hapana. Uhuru tuliopewa katika imani una mipaka, kwa sababu uhuru bila mipaka ni fujo. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa mipaka. Ni Mungu wa mipaka. Ameweka mipaka ya makazi yetu kwa makusudi, haikuwa kwa bahati mbaya ili kwamba haikuwa kwa bahati mbaya kwamba wewe uzaliwe Tanzania, wengine wazaliwe Kenya. Aliweka hiyo mipaka kwa makusudi. Mungu tunayemwabudu kama anavyosema ni Mungu wa mipaka, na unapokiuka mipaka anayoiweka au aliyoiweka au aliyojiwekea ni hatari sana katika maisha yako. Amekuweka kwenye ndoa akakuwekea mipaka. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Ukivuka huo mpaka ukauvunja, utajua mwenyewe kitakachokupata. Enyi wake, watiini waume zenu. Huo ni mpaka, ni mpaka. Hujajua huo mpaka, hujamwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu utakuwa huru mpaka utavunja huo mpaka. Utamuendesha mme wako unavyotaka mwenyewe. Badala ya kumpenda mke wako utapenda mke wa jirani yako. Wewe unavunja hiyo mipaka. Kwa sababu hiyo huwezi kumwabudu Mungu aliye hai.
Amekuchagua kama mtumishi wa Mungu, ana mipaka amekuwekea. Yeye atamanie kuwa askofu, kuwa mtumishi wa Mungu, asiwe mtu mwenye kuzoelea kileo, awe mtu mwanana, mpole, asiwe mtu mwenye hasira. Ameweka mpaka namna hii. Ukivunja hiyo mipaka, hujaweza kumwabudu Mungu aliye hai. Je, unamjua Mungu unayemwabudu kwamba ni Mungu wa mipaka? Ndio maana napenda stori ya Balaamu na Balak kwenye Hesabu sura ya 22 mstari wa 18. Balaamu alivyoshawishiwa na Balak, sura ya 22 Hesabu mstari wa 18. Unaweza ukasoma sura hiyo yote. Balak alimshawishi Balaamu aende akawalaani wana wa Israeli. Lakini Balaamu alimwambia Balak, hata ungenipa zawadi na kila kitu, akamwambia mimi siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Mstari wa 18, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Nikipita mpaka wa neno la Bwana, maana yake simjui yule Mungu nayemwabudu, simjui. Kwa hiyo alikataa. Leo hii ni watu wangapi tumeokoka na tunavunja au tunapita mpaka wa neno la Mungu? Usizini, unazini na unakuja, maisha yanaendelea kama kawaida. Ndoa yako unachepuka, unafuta mdomo, unakuja kama mtu msafi. Wala ushtuki. Ni mtumishi wa Mungu, lakini unayoyafanya unayajua mwenyewe. Ukija Jumapili umejipangusa pangusa, maisha yanaendelea. Tunavuka mpaka wa neno la Mungu. Kwa sababu hiyo hatumwabudu Mungu, hatumjui tunayemwabudu. Balaamu alikataa akasema, siwezi kuvuka mpaka wa neno la Bwana. Maana yake neno la Bwana kuna namna linavyonielekeza, lazima nikae humo ndani ya mipaka ili niweze kumwabudu Mungu aliye hai. Jitazame na jikague wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Kama unamjua Mungu unayemwabudu, utajua kwamba ni Mungu wa mipaka na amekuwekea mipaka gani kwenye maisha yako. Uwe ni mtoto wa kike ambaye hujaolewa, iko mipaka. Uwe ni mtoto wa kiume ambaye hujaoa, iko mipaka. Uwe mtumishi wa Mungu kama mimi, iko mipaka. Ni Mkristo uliyeokoka, iko mipaka. Kama unavuka mpaka wa neno la Mungu, there's no way you can worship him. Kwa sababu inaonekana huna discipline, huna nidhamu. Huna nidhamu juu ya neno la mfalme. Na hili neno hili ndio linalotutibua tibua mpaka tunauona ukuu wa Mungu. Wewe ukishakuwa huru kiasi kwamba mpaka unavunja mipaka, haiwezekani, haiwezekani. Yaani utakuja tu business as usual, lakini hujamwabudu Mungu aliye hai. Umekuja kutimiza taratibu za dini ya Potters, lakini sio kumwabudu Mungu. Ukija hapa unakuja kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nane, sifa za Mungu wetu, kwa sababu kumbuka Paulo anamfunua Mungu ambaye watu wanamwabudu bila kumjua. Inawezekana umekuwa hapa Potters unamwabudu huyu Mungu bila kumjua, lakini naomba leo ni siku ya tano, uwe unamfahamu unayemwabudu, uwe unamfahamu. Ule mstari wa 30. Ule mstari wa 30 anasema hivi: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Watubu. Maana yake nini? Huyu Mungu ni Mungu wa huruma. Ni Mungu wa huruma na mwenye kutoa maelekezo. Kama umekuwa ukimwabudu bila kumjua, ndio tunataka leo umjue kwamba huyu ni Mungu wa huruma. Hujajua huruma zake, hujamwabudu. Nakwambia, hujajua huruma zake, hujamwabudu. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, Paulo anasema, ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Nifuatilie kwa makini, isikupite. Nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Bwana. Kwa sababu hiyo ndiyo ibada yenu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hiyo ndiyo hali yenu ya kumwabudu Mungu inayoleta maana. Kwenye Kiingereza anasema hivi, in view of God's mercies. Na anasema maneno haya baada ya kuanza ile sura ya kwanza ya kitabu cha Warumi, anaanza kuelezea kwa habari ya Injili kwamba ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Sura ya pili na ya tatu anafunua jinsi ambavyo wote tumefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sura ya 4 anazungumzia habari ya rehema za Bwana, heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa makosa yake, yule mtu ambaye Bwana hatamuhesabia dhambi. Sura ya 5 anakuja anaonyesha pale ile hali kama ya kupatana na Bwana na kuwa na amani na Bwana. Kama mmesamehewa basi muwe na amani na Mungu aliye hai, amani kwa njia ya kusamehewa na Bwana. Sura ya 6 anaonyesha pale namna ya kuenenda kwenye hiyo neema, msiitumie hiyo neema ya Mungu bure. Sura ya 7 anaonyesha jinsi ambavyo dhambi inaweza kukufunga. Paulo analia anasema kwamba ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Dhambi inavyoweza kukutia kwenye kifungo. Sura ya 8 anaonyesha ushindi tunaoupata dhidi ya dhambi kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Anasema sasa hakuna hukumu juu ya adhabu kwa wale waliomwamini Kristo Yesu. Sura ya 9 na ya 10 pale na ya 11 anazungumza habari za Wayahudi hapo. Ndipo sasa anakuja sura ya 12 anasema in view of God's mercies, mkisha zitazama huruma za Mungu na kuzielewa kutoka sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkajua kwamba nyinyi ni wenye dhambi na kwamba msingeweza kujitoa wenyewe na kwamba Bwana amewahurumia, Mungu amekufa kwa ajili yenu, mkapewa neema, mkapewa ushindi katika Yesu Kristo. Mkishaziona hizo huruma za Bwana, hizo huruma za Bwana, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe sadaka iliyo hai, iliyo hai, ya takatifu, ya kumpendeza Bwana. Anasema ndio kuabudu kwenu kwenye maana, ndio ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo hujaona huruma za Mungu juu ya maisha yako, hujamwabudu Mungu aliye hai. Mimi nakwambia, ndio maana huwa nikijiangalia namna hii leo, nilikaa hapa nikawa nalia, tunamwambia Bwana, hivi nilivyo ni huruma zako e Bwana. Watu wangapi wanataka watoto hawana, mimi umenipa watoto, umenihurumia. Watu wangapi e Bwana ndoa wameolewa leo ndani ya mwezi mmoja zimevunjika, mimi niko, umenihurumia. Ni watumishi wangapi Bwana wameharibikiwa, lakini mimi ni umenihurumia. Nikawa nalia, namwambia Bwana, natambua huruma zako kwamba hivi nilivyo Bwana ni huruma zako, ni huruma zako. Oh, nikasikia kumwabudu Mungu aliye hai, nikasikia kumwabudu Mungu aliye hai. Nikamwambia ni wangapi wamelala kule Muhimbili, lakini mimi mwaka mzima sijameza hata panado. Kama si huruma zako ni nini e Bwana? Ni wangapi waliokufa chini ya umri kama wangu, lakini mimi niko mpaka leo. Bwana, ninatambua huruma zako. Paulo anasema in view of God's mercies, mkishaelewa huruma za Mungu aliye hai, ndipo mnaweza kumjua Mungu mkamwabudu Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kama hujajua huruma za Bwana, ninakwambia hakuna namna unavyoweza kumwabudu. Unaweza ukajivuna tu, ukajivuna tu, lakini nataka nikwambie gari ulilo nalo ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Nyumba unayokaa ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Biashara unayofanya ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Afya ulionayo ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Ile hali yako ya kuokoka ni kwa sababu Mungu amekuhurumia. Wewe kutokuwa ni mzinzi sio kwa sababu ya wewe ni shujaa sana, ni huruma za Mungu tu amekupa neema yake, ni huruma zake. Ukijua hiyo utamwambia Bwana, Bwana ninakuabudu, ninakuabudu, kwa sababu unazifahamu huruma zake. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanangu, Mungu atupe neema tuzijue huruma zake, tuzijue huruma zake. Ndio maana Yeremia kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 23, wakiwa wako kule utumwani, watu wamekasirika, wanasema Mungu ametuacha na nini, wamemkasirikia Mungu, hawataki kumwabudu. Ni Yeremia anakuja na waambia, jamani, ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Manake bado tungeweza kuangamia huku utumwani, lakini Mungu ametuhurumia mpaka tuko hai mpaka leo. Ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake Hazikomi, hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Oh, kila ninapotafakari andiko hili huwa nasikia kumwabudu Mungu aliye hai, kwamba kwa nini wewe uko hai mpaka leo? Watu wanakufa na ajali, wengine wanatekwa, wanauawa. Kwa nini usiwe wewe? Wanakuwa wengine. Wanalogwa, wengine wanakufa, wengine wanafanyiwa mambo. Kwa nini usiwe wewe? Wanakuwa wengine. Ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, sio kwa ujanja wetu wala sio kwa uweza wetu. Oh, ni Mungu ametuhurumia. Ni mpaka tutakapojua huruma za Mungu aliye hai, ndipo ukiwa kanisani utaacha kuwashangaa wengine, ndipo unapokuwa kanisani utaacha mawazo yako kwenda mahali pengine. Utamwambia Bwana umenihurumia. Utapiga magoti na kumlilia Mungu aliye hai, utamwabudu Mungu aliye hai. Ukipewa lisali moja utaona halitoshi. Kwa nini? Kwa sababu umezielewa huruma za Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo ukijua utafuata maelekezo yake katika kumwabudu, na moja kati ya maelekezo yake ni toba. Anasema zamani zile za ujinga Mungu amezifanya kama hazioni. Sawa, umeishi maisha ulioishi, Mungu akakuhurumia tu akafanya kama hazioni, lakini sasa amekupa ufahamu, anakuagiza utubu, anakuagiza ugeuke, acha hayo aina ya maisha unayoishi, kwa sababu huruma zake ndio zimekufikisha hapo ulipo. Umeshafanya zinaa sana, umeshaharibu nyumba za watu sana, maisha hayo ulioishi yanatosha. Petro anasema yanatosha. Sasa Bwana anaagiza mgeukie, utubu. Kutubu ni kugeuka, ndugu zangu, ni kugeuka. Hakuna faida yoyote katika hayo mambo hayo, haina faida. Wasiomjua Mungu wanaomwabudu, toba kwao si kitu cha msingi kwao. Kwao kitu cha msingi ni maneno ya mdomoni tu, anasema baba baba baba, lakini haitoki moyoni, haitoki moyoni, haitoki moyoni. Lakini jambo la mwisho, sifa ya Mungu wetu. Mstari ule wa 31 anasema, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Kwa hiyo sifa hii ya tisa hii ya Mungu ambaye hawa jamaa walikuwa wanamwabudu bila kumfahamu ni kwamba ni Mungu atakayewahukumu walimwengu kwa haki. Ni Mungu mtoa hukumu. Hujajua kwamba Mungu ni Mungu wa hukumu, ni Mungu wa kutoa hukumu kwa haki, hujamwabudu bado. Na anasema kwamba Mungu ameliweka jambo hili kwa uthabiti. Amelithibitisha kwamba hiyo siku ipo. Kaithibitishaje? Kwa kumfufua Kristo Yesu. Yaani kila unapoelezewa kwamba Kristo amefufuka, maana yake ikukumbushe kwamba utasimama hukumuni. Labda nikusomee kama hujaelewa tena nikusomee. Anasema pale, kwa mtu yule aliyemchagua, yani Yesu Kristo, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Yaani kumfufua kwake Kristo katika wafu, maana yake anathibitisha kwamba hukumu ipo. Kama Kristo angekuwa hajafufuka, maana yake tungeweza kusema hakuna, lakini amethibitisha kwamba hukumu ipo kwa kumfufua Kristo, kwa sababu Kristo ndiye atakayetuhukumu kwa sababu ya maneno yake haya, kwa sababu ya hii Injili atatuhukumu sawa sawa na Injili yake. Ilihubiriwa pale Poteza, haijahubiriwa? Imehubiriwa. Uliisikia au kuisikia? Na huyu anasema ni mhukumu wa haki. Ndugu zangu, sisi wanadamu, sisi hukumu zetu sio za haki. Sisi tunahukumu kwa nje tu, kwa nje tu. Unamuona mtu, unamfikiria fikiria na mawazo yako, kumbe maskini ya Mungu hata alivyo ndani sivyo. Lakini Yesu yeye anaona unachowaza, unachofikiri huku ndani anaona.
Kwa hiyo akikuhukumu hakuonei. Hakuonei. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya 2 mstari wa 16, anasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Warumi 2:16. Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Nancy una siri zako, Maureen una siri zako, ndugu yangu pale una siri zako, hata Maureen hazijui. Sijui mimi nina siri zangu, Mama John hazijui, sijui nani. Siku hiyo zinawekwa hivi hivi hivi. Sasa hivi mnalingalinga na vipassword, mmefunga funga vipassword, mnajiona wajanja. Hiyo password ni kwa mme wako tu, kwa watoto sijui kwa nani. Mimi nakwambia Mungu hazuiliwi na password. Mungu anapenya namna hii, anaona namna hii. Anaona namna hii. Anasema atakapozihukumu siri za wanadamu. Kwa nini? Manake zipo hizo siri. Wewe mchungaji, kama umeamua kufanya usanii, fanya tu usanii. Fanya mambo yako, Jumapili njoo hapa ufanye usanii. Si hakuna mtu aliyekuona siri, lakini iko siku. Iko siku Bwana atazihukumu hizo siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Mungu anajua matendo yetu, anao ushahidi. Na ukifahamu hayo unajipatanisha na Bwana mapema. Mwambie Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, ninakuabudu, nisaidie, nipiganie, nitetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, unamjua Mungu unayemwabudu? Tunayo kila sababu ya kumheshimu Bwana na kumshukuru kwa ajili ya siku hizi tano alizotupa za ukweli. Na kama kuna mahali umemiss, yani nakushauri tafuta ili somo lisikize, litakusaidia, litakusogeza hatua. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale ambao walifika siku zote tano bila kukosa, na wale waliofika wakakosa siku zingine. Haya, kwa neema ya Mungu, lakini Bwana awabariki. Lisikilize hili somo tena na tena, na muombe Mungu, liweke kwenye matendo, lifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba wote mje kupiga magoti hapa, alafu niwaombee tunapomaliza kwa Bwana na neema yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa baraka zako na uaminifu wako. Tunakushukuru e Bwana kwa kutupa hizi siku tano, Mungu mtakatifu, na leo e Bwana mabwana ni siku yetu ya mwisho. Pokea sifa, utukufu na shukrani e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Wale wote ambao wamekuwa wakipokea somo hii kwa njia ya mtandao, Baba mtakatifu, wasibaki vile walivyo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba.